Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekiposti huyu hapa, si mwingine bali ni mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Malaika Cute. Nadhani utakuwa unamfahamu, ni very famous sasa hivi, amekuwa akitrend sana, hususan kuhusiana na alianza kutrend kwanza kama mke wa Ricardo Momo, then alipokuja kuachana na Ricardo Momo, huyu dada akaenda kutengeneza shepu, kwa hiyo akaanza tena kutrend kwa mshepu ambao sasa hivi yuko nao. Kwa watu ambao wanafagilia vitu kama hivi, basi hii ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimefanya akaunti ya huyu bidada bwana ikaenda speed sana kwenye upande wa followers, na sasa hivi bwana ina almost milioni. Yani sasa hivi huyu Malaika Cute bwana ana followers 966,000. Yani hii bwana bado tu kama follower 34,000 hivi afikishe follower milioni. Kwa hiyo akaunti yake imekuwa sana kutokana na post ambazo anazoziweka, hususan kwa watu ambao wanapenda wadada wenye mishepu, kwa hiyo wanamfollow kwa speed sana. So ukiachana na hilo, pia ametrend tena hivi karibuni kutokana na ukaribu wake na kuna vitu ambavyo alivizungumza kuhusiana na Harmonize, lakini pia sasa hivi amekuwa ni karibu sana na Mwijaku. Mwijaku anampromote, anampush kweli kweli huyu dada, lakini pia vile vile ni kwamba kumekuwa na tetesi ambazo zinaendelea kati yake yeye na Harmonize kwamba kuna mapenzi kati yao, kitu ambacho pia kimefanya Malaika pia watu waanze kumfuatilia kwa karibu zaidi, lakini pia kufuatiliwa huko kumekuwa na positive impact katika maisha yake kwa sasa hivi, kwa sababu ukiwa na fan base bwana, moja kwa moja unapata shows, unapata endorsement, unapata madili mbalimbali. Na Malaika bwana sasa hivi amekuwa akifanya sana hizi special appearance katika location mbalimbali mpaka Ghana anaenda. Umeona bwana? Kwa hiyo hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa ni kama vile business, yani social media socialite yake imekuwa kama vile ni business, amekuwa akipata madili mbalimbali. Kwa hiyo katika baadhi ya party huwaga anaalikwa kwa ajili tu ya special appearance. Kwa hiyo ukiachana na hilo, kitu kingine ambacho leo kimekuja kumeke headline ni kuhusiana na ukaribu wa yeye na Harmonize, ambapo tunakumbuka kwamba ukaribu huo umekuwa solidified na yeye kwenda kupokea tunzo mbili za Harmonize siku ya usiku wa tunzo za TMA, ambapo katika usiku ule bwana alikuwa Malaika alienda kuchukua tunzo ya Harmonize ambayo alishinda kama kwenye upande wa wimbo bora wa mwaka kupitia Single Again, na pia vile vile album bora ya mwaka kupitia ile album ya Harmonize inaitwa Visit Bongo. Umeona bwana? Kwa hiyo Malaika ndo alienda kupokea zile tunzo, kitu ambacho kikafanya watu waanze kujiuliza kwamba bwana imekuwaje na nini na vitu vingine kama hivyo. Sasa hivi Malaika ameingizwa katika hii love triangle ya Harmonize kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba sasa hivi Harmonize yuko single. Kwa hiyo sasa kabla ya Harmonize kuwa single ni kwamba alikuwa katika mahusiano na POSHY Queen. Hicho ni kitu ambacho kila mtu anafahamu. Lakini kabla ya POSHY Queen, mahusiano mengine ya Harmonize ambayo alitrend sana hapa town bwana ni mahusiano yake yeye na KAJALA. Kwa hiyo sasa usingo wa Harmonize sasa hivi watu wamekuwa wakihusisha pia na hao wadada ambao alishawahi kudate nao before, kwamba kuna possibility, wadau walikuwa wanasema kwamba kuna possibility kubwa sana Harmonize akawa amerudi kwa KAJALA. Kuna wengine wanasema kwamba yeye na POSHY Queen bwana hawajaachana, wamepeana tu space, lakini wengine wanasema kwamba yuko Malaika sasa hivi ndio girlfriend mpya wa Harmonize. Sasa Malaika bwana kupitia post ambayo ameiweka ni kama vile amejigamba. Yani amejigamba kwamba huu sasa ni muda wake. Kwa hiyo wadau wakawa wamehisi kwamba huenda amezungumza hivyo kutokana na kwamba yeye na Konde sasa hivi kumekuwa na ukaribu. Kwa hiyo hao wengine wote waliopita basi muda wao umepita, sasa hivi ni muda wake yeye kuwa close au kuwa katika mahusiano na Harmonize. Kwa hiyo kuna post hapa Malaika amepost akiwa yuko kwenye boat akiwa amevaa nguo za kuogelea, alafu kuna picha nyingine amepost akiwa yupo baharini bwana, si unajua tena amegeuka. Alafu hapa katika caption, hii caption sasa ndio imekuja kuibua mjadala ambapo yeye ameandika kwamba "It's my time, let me shine", alafu akaweka pale bendera ya Tanzania moja, yani Tanzania one. Umeona bwana. Sasa hapa Mwijaku akaja aka comment akasema kwamba bwana umeanza kuringa sasa, Malaika Cute umeyapatia maisha kwa sasa, expensive life. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa sasa wadau bwana wamekuja kuweka maoni yao hapa kuhusiana na hii issue ya POSHY, ya sorry, ya Malaika kuandika hivi. Wengine wamehisi kama vile ameandika kwamba huu ni muda wake kutokana na kwamba sasa hivi yeye ndo inasemekana kwamba yuko katika mahusiano na Harmonize. Wengine wanasema kwamba hivi ni vijembe kwenda kwa KAJALA na POSHY, wanawake ambao wanahusishwa pia kuwepo katika mahusiano na Harmonize kwa namna moja au nyingine kwa sasa hivi. Kwa hiyo nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano hapo kuna mtu hapa anaitwa bibi yake amesema kwamba kiukweli nimemuona mwanangu amelike katika hii picha, sasa wewe sijui inakuwaje. Kwa mtu mwingine ameandika kwamba bwana, na kila mwanadada mwenye kalio ataliwa na konde, zamu ya kila mmoja itafika tu. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo, huyu ni Nick Mastori amekuja kucomment hivyo. Hiki ndio kitu ambacho nilichokuwa nakizungumza kwamba wadau wanadai kwamba Kama Malaika ameandika hivi, it means kwamba kila mwanadada mwenye shepu basi lazima atapata zamu yake kwa Konde. Kwa sasa hivi ni zamu ya huyo bidada, yani Malaika. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, it's your time. Haya bwana, shemeji yetu tumekubali. Kwa mtu mwingine amesema kwamba kuna mtu amesema kwamba bwana, you trending and you don't know why. Kwa mtu amesema kwamba bwana, wapenda nyama nadhani hivi vitu vyao. Kwa mtu amesema kwamba bwana, zamani ilikuwa kazi sana kuona vitu kama hivi, sasa hivi mchawi bando tu. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba zamani bwana, kuona mwanadada akiwa amevaa chupi tu na nini ilikuwaga ni kazi kweli kweli, unaelewa eh? Lakini siku hizi bwana, wadau wanakuambia mchawi bando tu. Mambo hayo. Umeona bwana, kuna mtu amesema bwana, huyu dada si ana watoto lakini da bwana, hivi wanapoona hizi picha za mama yao, je, wanajisikiaje maskini? Unaona unamkomoa Momo, lakini jua kwamba unajidhalilisha. Umeona eh? Unajidhalilisha wewe mwenyewe na familia yako. Kuna mtu ameandika hivyo, anasema kwamba yeye huyu Malaika sija akadhania kwamba anachokifanya au anavyoviposti huku mtandaoni ni kama vile anamkomoa ex husband wake ambaye ni Ricardo Momo, kaka wa Diamond Platnumz, lakini yeye anadai kwamba huyu anachokifanya Malaika ni kwamba anajidhalilisha yeye mwenyewe tu. Kuna mtu hapa, kuna bidada hapa anaitwa Salma Hamadi amekuja kuweka ujumbe hapa, ameandika kwamba Malaika mdogo wangu, kumbuka kuna kufa, na je, ukifa usije ukalaumu watu watakapokuweka picha zako kwenye mazishi yako, pumzi zitakapo wanasema kwamba bwana, hizi pumzi zinatuadaa. Maneno hayo, yani kuadaa kama vile pumzi zinatudanganya. Umeona, yani kwamba unapokuwa hai unakuwa kama vile unapuuza baadhi ya vitu, lakini baadaye huko akhera unakuja kujutia. Kwa hiyo huyu amekuja kumsii Malaika hivyo. Kwa mtu amesema bwana, shine or exposing yourself, why being so classless? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema bwana, mimi ni mshamba tena wa mwisho kabisa, sijawahi kutamani hii shepu anayoinadi huyu dada, vile naongea kutoka moyoni. Kiufupi ni kwamba naona shepu nyingi sana humu Instagram, lakini ya kwako haijawahi kunishtua. Umeona eh? Kuna mtu amekuja kusema hivyo kwamba yani humu Instagram of course kuna wadada wengi sana wana shepu, lakini huyu anadai kwamba shepu ya Malaika haijawahi kumshtua, hajawahi kuitamani, yani haijawahi kuona kwamba imempendeza. Umeona eh? Kuna mtu ameandika hivyo. Au vipi bwana? Haya. Hizo ni comment tu za wadau. Comment ni nyingi sana kama nilivyokuambia hapo awali. Kwa mtu hapa anaitwa Official PCK amesema, amekuja hapa amecomment, ameandika kwamba sijui ni mtagi Momo, afu akanyamaza. Kwa mtu anasema bwana, enjoy wifi yetu kaka ameshakukubali sasa, sisi ni ndugu wa mume, hatuna neno, tunakupenda sana. Kwa mtu anasema kwamba bwana, Tabata kesho patakuwa hapatoshi. Kwa mtu anasema kwamba haya bwana dada, subiri tuone huu umaarufu utaenda kuwa kikomo wapi. Kwa sababu wadada wadaa, mkisha sikia Harmonize yupo single, mnaanza kujiposti picha zenu za kumuonyesha makalio. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.